Visa vya uhalifu, ujambazi na wizi wa mifugo vimeonekana kuongezeka na kuzua hofu miongoni mwa viongozi kaunti ya Makueni.
Kwa sababu security team mko hapa nyinyi yote, tunataka muangalie hii maneno, hata kama ni nini nafanyika katika hii eneo, tunataka mfanye muhakikishe tuko na usalama ya kutosha. Ndio ile iko na hao wananchi, ni tuone watu wetu wakikaa na amani, watu wetu wakikaa bila kusumbuliwa na hao wahalifu.
Gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior akiwataka maafisa wa polisi kuwajibika na kuwakamata wahalifu wanaohusika ili wakabiliwe kwa mujibu wa kisheria.
We must stop the insecurity in this region. People must live in peace. Na lazima sheria ifuatwe. Kama haitafuatwa, wananchi watakuwa na jukumu la kuchukua sheria mikononi mwao, because we can't live like this.
Kamishna wa kaunti hiyo Duncan Darus kwa upande wake akiwataka wakazi kushirikiana kwa karibu na maafisa wa usalama katika kuboresha hali ya usalama kaunti hiyo.
Mnahakikisha ya kwamba mbele yenu hapa hatutalala ili kuimarisha mambo ya usalama katika masoko yetu, ili wananchi wachune mali yao, wafanyabiashara wafanye biashara zao bila uoga, na wale ambao wako katika hali ambapo wanafikiria watavuna mahali ambapo hawakupanda, basi chuma chao kiko motoni.
Aidha, polisi wametakiwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wote wanaohusika na visa vya dhuluma za kijinsia, kwani visa hivyo vinazidi kuripotiwa kila kuchao.
Kumekuwa na mambo ya GBV sana, na ningependa kutoa wito kwa watu wetu wa Makueni, na si watu wetu peke yake, kila mtu tupunguze mambo ya GBV. Kuna kesi zingine nyingi. Mimi ningependa kutoa wito pia security agencies, mtu akipatikana na mambo ya GBV achukuliwe hatua kali.
Sebastian Maria, Undugu TV.